Yes, mambo vipi mwanamichezo, ni mchambuzi wa soka Tanzania JEMEDARI Saidi akisema ya kwamba leo kwenye draw ya CAF haioni Simba wala Young Africans wakivuka hatua ya robo fainali kwenda kucheza hatua ya nusu fainali, hata kama watapangiwa ASEC Mimosas ama Petro de Luanda. Kwa timu zote hizo, Young Africans akipewa ASEC Mimosas bado haamini kama itavuka, lakini pia Simba hata akipewa Petro de Luanda haamini kama itavuka, kwa maana vilabu vyenye heavyweight ni Mamelodi Sundowns ambao timu zote mbili zinaweza kukutana naye, lakini Young Africans wanaepukana na Ahly kwa sababu wao tayari walishacheza naye kwenye hatua ya makundi. Simba ana Mamelodi Sundowns, Petro de Luanda na Al Ahly. Kwa hiyo basi hata akipangiwa Petro de Luanda, JEMEDARI anasema hawawezi kutoboa kwa maana bado timu zetu ziko chini. Msikilize JEMEDARI Saidi akizungumza.
Sawa.
Tuna timu mbili, jemedari.
Si ndio nimekutajia hizo timu zenyewe?
Sawa.
Si Simba na Yanga? Kwa sababu Yanga wanapaswa aidha kucheza na ASEC,
Ndio.
Petro Atletico au Mamelodi.
Mamelodi.
Simba wanahamia kwa Ahly, Petro Atletico na Mamelodi. Sawa sawa?
Ndio.
Kwa namna timu zetu zilivyo na zinavyocheza, ukiangalia hizo timu zingine, nafasi ukiniuliza mimi, Simba akipangwa LSA na Mamelodi au Petro Atletico, mimi nitatoa nafasi kwa Petro Atletico au Mamelodi kwanza, alafu ndo nafasi itakuja kwa Simba.
Mamelodi.
Kwa nini sihitaji Ahly? Walau kwangu mimi, kwa maoni yangu, kwa namna Ahly wanavyocheza na walivyocheza msimu huu, walivyocheza na Simba, ndo timu comfortability kwamba tunaweza tukacheza na Ahly.
Tushakutana nao.
Kama Yanga, kama Yanga ambavyo hata wewe na mimi tunaamini walau wakipangiwa na ASEC tunaweza tukapata ahueni kuliko wakipangiwa na Petro Atletico na wakipangiwa na Mamelodi.
Sana. Simba na tumewazoea sana. Ndio.
Je, kwa hiki alichokisema JEMEDARI Saidi ni kweli Young Africans na Simba Sports Club haziwezi kuvuka hatua hii ya robo fainali ya ligi mabingwa barani Afrika? Kwa mfano, Simba akapewa Petro de Luanda, Yanga akapewa ASEC Mimosas, hawawezi kutoboa licha ya kuwa hatua ya robo fainali Petro de Luanda ni miongoni mwa timu ambazo ziko bora zaidi, kwa maana ni timu ambayo imeruhusu mabao machache katika mashindano yote hatua ya makundi kwa msimu huu. Kwa hiyo basi haitakuwa rahisi kama ambavyo anasema JEMEDARI Saidi.